Kwa sasa sababu tuko na Moze, ukisikia zile 1 2 3 twende huku unaenda ukiwa kibububu si rahisi.
Yeah. Na hawezi. Yeah.
Kibububu dance sio rahisi. Na nilichogundua ili uweze kudance vizuri na kwa haraka kujifunza, lazima hizo step zikae kichwani.
Yeah. Yeah.
Ukiambia 1 2 2 3 4 unaiuelewe.
Uelewe kabisa cha kufanya.
Ndio maana mwanzo nikasema miguu inatakiwa iwe fast.
Mepesi.
Ya kwa sasa hivi Moze,
Yeah. Yeah.
kwenye ile darasa ambalo uko nalo sasa hivi, darasa lipi ambalo ukiwa nalo kati ya watu 400 una enjoy au sasa hivi wote wamesha?
Yeah. Sasa hivi wote wako vizuri. Mpaka kuna muda yani nikifika nachangamka mwenye akili na hey!
Okay.
Sasa hapa naanza kusemaje leo? Mbona ni watu wako wana speed kama wamenipita speed hivyo wako mbele yangu.
Wamewaka. Okay.
Na darasa lako ni una vijana kuanzia umri gani ambao wako pale?
Pale ni kuanzia miaka 16 na kuendelea.
Okay.
Yeah, hao ndo wana watoto hapana.
La watoto hauna darasa la watoto?
Watoto hapana.
Na mtu kitokea na mtoto wake ambaye dancer atakumleta.
Yeah, anakaribishwa, yeah, anakaribishwa.
Mwanao ungependa a dance?
Nani? Kuki. Kama yeye anapenda kudance, aje. Kama anapenda kudance, yani aje na babake, si nipo hapo. Nitamwelekeza vitu vya kufanya. Ila tu shule asiache. Ndoto zangu ni kubwa sana anko. Moja ya ndoto zangu ni kutengeneza, sijui nisemeje, yani unajua mtu akitoka nje akija Tanzania akisema anahitaji dancers, unaelekezwa kwa Moses IYOBO tu na hakuna kingine.
Okay, okay.
Yani natamani kutengeneza hicho kitu yani, yeah, yani ukitaka dancers ni unanitafuta mimi, unataka dancers jua akacheze kitu fulani, wanapatikana hapo.
Academy dancers kubwa, international.
Unataka dancers jua hivyo, wanapatikana hapo. Nafikiri huu kwenye hii darasa yangu huo ndio mwanzo yani.
Sure.
Yeah, naanzia hapo kufikia hapo napotaka kufika.
Okay.
Yeah.
Mimi na swali Moze.
Naam.
Ni wana nibaki nalo moyoni linanisumbua. Yaani mwana tu bora niliseme tu.
Okay.
Sasa hivi kuna
Ni swali au unataka kusema kitu?
nasema kitu na pia ni swali.
Ah, sawa.
Aha.
Ehe. Mfano ni mchukulie Paula na Marioo. Kila siku nafikiri ni kila siku naongea, sijui ni kiki ile ama ni brand.
Sure.
Wanafanya vile sababu ya Marioo anaimba, anakuza mziki wake. Kaja Harmonize, fedha kidogo naona ile ilikuwa ni brand kwamba ana push msanii.
Yep.
Kwako wewe na Ruby ilikuwaje? Kidogo tu. Imepita sawa, lakini nataka kujua you guys mlikuwa serious au ndo ilikuwa kwa sababu auntie ameenda, yani ile mkanganyiko pale ulipotokea. Kidogo, yani kidogo tutafuta tuende kwenye dance.
Mbona unasema kidogo? Labda pengine nataka kuongea.
Ah, najua labda aha, wewe sasa mjomba wake ndo mwambie sasa ongea.
Sasa mbona kama unanitumia mimi?
Mjomba wake sasa. Wewe si mjomba wako basi.
Ndio, anko ana shida. Sasa usimwambie kidogo.
Basi sasa ili afunguke vizuri, naomba swali nikurudishie wewe hapo. Peleka swali.
Anajibu tayari anajibu.
Swali langu nafikiri, yani swali langu halijaisha, kaelewa swali langu. Japokuwa halijaisha.
Sawa.
Moze, naomba utusaidie. Ilikuwa ni kiki, ilikuwa ni maumivu, ilikuwa ni desperate, mahusiano, umechana na auntie mnalipiza kisasi, au ilikuwa ni real? Hapo tu.
Okay. Mimi na Ruby ile ilikuwa ni biashara. Yeah, ilikuwa ni biashara, alikuwa anafanya ana project yake kipindi hicho nafikiri. Alikuwa na nyimbo anataka kutoa. Kwa hiyo tukafanya vile ni kama biashara ya kupromote nyimbo mpya inayokuja, lakini hatukuwahi kufanya chochote kabisa.
Okay. Biashara, I mean kwamba mlikaa chini mkapeana mkataba au kuongea na hela ukalipwa au ulijitolea au support?
Hatukuwahi kufanya chochote. Nilijitolea. Nilijitolea kwa sababu I know I got the power, yani naweza nikasema this is my sister, kesho watoto wakakufollow.
Sawa. Mimi naye sijui ni ndugu, sio umeelewa hiyo?
Ehe.
Yes. Hilo la kwanza.
Yeah. Kwa nilijitolea kusupport.
Kwa, ni ulijitolea, unajitolea kwa kila mtu, kila msanii au ilikuwa ni kwa Ruby tu? Kwa nini?
I mean ni kila msanii, yani yoyote anayekuja mimi huwa nafanya kile ninachoweza kukifanya kwake ili nione kweli niliweza kufanya nikafikia hapa hapo bwana, nimeishia hapo, kwa mbele labda jaribu kwa watu wengine.
Sure.
Sawa.
Yeah.
Haya mjomba.
Kwa sababu mimi unajua napitwa.
Swali kanijibu pu, kwani sina swali lingine.
Mimi napitwa na vitu vingi. Umezungumza hicho mlichokuwa nazungumza mimi simeniacha dilema, yani?
Kipi ambacho kimekupita mjomba? Kipi? Mfano kipi? Cha Ruby na Moses IYOBO?
Yaani Ruby na mimi nilikuwa sijui.
Ah, mjomba, Mungu anakuona mjomba.
Umri nao. Kwani walikuwa pamoja?
Ha!
Da.
Na maua walichana chana si hotelini na keki wakapeana, Valentine na picha wakapiga.
Sasa mbona anko anasema kwamba hajawahi kufanya kitu chochote?
Sasa si mjomba ndo anasema, mimi sijui, wewe muulize wewe, nimekwambia.
No. Yale maua ni mtu mwingine yale.
Hemu wewe Moze unaongea na anko wako. Hemu ongea vizuri.
Hapo naongea nanko.
Hemu ongea na anko kwanza.
Okay, yale maua ya ile ni birthday yangu ile ilikuwa alafu.
Ehe.
Okay.
Yeah, ilikuwa ni siku ya birthday yangu. Ilikuta
Ile pia ilikuwa ni kiki, yani ilikuwa ni fake au ilikuwa ni real?
Ile sasa imekutana na upepo wa hiyo.
Aha, ajali kazini imekutana.
Vimekutana, lakini ile ilikuwa ni birthday yangu na alofanya vile alikuwa ni mama mtoto wangu.
Okay.
Yeah, sio Ruby.
Machanganya.
Sawa. Sasa hivi
So sawa. Wewe kwa sababu ulikuwa ni mzee umepitwa. Subiri hapo hapo. Hii kwa faida ya watazamaji, kwa faida yangu pia. Hiyo kitu akaongea very sensitive ujue. Sio umemsikia hapo amesema?
Mimi namuelewa.
Umemsikiaje?
Kwamba ile alofanya alikuwa mama mtoto wake.
Au wakati nilikuwa nimeachana au mimi ndo sijui sasa. Na mimi nimepitwa hapo sasa.
Ah, unamjua mtoto mmoja tu.
Sasa umesikia sasa mwingine.
Sasa wewe una tatizo lako unabaki nyuma.
Moze, hebu usituvuruge kidogo.
No.
Mama Kuki au mama nani ambaye alifanya ile kitu?
Okay, mimi nina watoto watatu. Watoto watatu, kila mtu ana mama yake.
Kwa hiyo legendary.
Yeah. Na Jaden, Cookie na Ariana. Kwa hiyo aliyefanya yale maua na nini ni mama Ariana, ni mtoto wangu wa mwisho. Yeah.
Ambaye ana umri gani sasa hivi?
Ana mwaka mmoja.
Sio mtoto wa mwisho, sio mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Yeah.
Anataka wa mwisho.
Sema wa mwisho. Mjomba wewe mdogo sana, sema wa mwisho.
Okay, mtoto wa tatu.
Sisi tunataka uzao bado zaidi.
Au vipi? Safi.
Kweli.
Yeah.
Sasa katika hao wawili wa
Watatu.
Sasa yule wa kwanza tayari
Unajuaje? Ndio nakwambia. Unajua saa nyingine sio kwa tunaassume vitu. Usimuulize, usiseme wa kwanza, muulize hapa. Akwambie.
Mama Kuki si ana mtu sasa hivi?
Yeah.
Si ndio? Kwa mwezi kurudiana.
Haiwezekani. No.
Hao mama wawili?
Mama wawili ni mama nani na mama nani hapa?
Mama Jaden,
Mama Jaden na mama Ariana.
Na mama Ariana.
Ariana.
Hawapo.
Yupi ambayo tuna utasema anko tunaenda kupeleka posa kule?
Ndio shemeji.
Ah, tunapeleka posa? Anko tutapeleka posa kwa mama Ariana.
Huyu wa mwisho.
Tegemea simu karibuni hapa.
Upo. Una swali lingine? Umeona hivyo kurahisishia sasa.
Kabisa. Kwa hiyo mjomba ni mama, nimekubali mjomba ni mama. Una nguvu. Ila ameni surprise.
Kakukadisha stori zako zote.
Zote. Mimi sina malizia mjomba.
Umemfurahisha, umekatisha stori zote zile.
Ah, alikuwa na vitu vingi.
Ulikuwa unamjua Ariana?
Mimi ni sehemu ya familia, kuna vitu vingine siwezi kuvisema kwenye media.
Yeah, sure, of course.
Mimi mjomba.
Sawa mjomba.
Kweli kabisa.
Na
Au mpaka tuonyeshe picha za huku nyumbani.
Nitataka kuziona baada ya hapo, tuendelee.
Tutakuonyesha baadaye.
Nitataka kuziona ise.
Moza, tutarajie nini kwenye hii tasnia? Hivi karibuni Diamond amekuwa anasafiri sana peke yake bila vile ambavyo mlikuwa mkisafiri zamani.
Yeah.
Ni mipango au kule anapokwenda hawataki dancers wengi au ni nini ambacho kinatokea?
Kuna vitu tunapishana na promoter.
Okay.
Yeah, kuna vitu vinapishana na promoter. Kama show ya mwisho hapa itakayofanyika German. Simba yana visa ya miaka karibuni 10 ya kuzunguka huko Europe.
Okay.
Visa zetu sisi za team zinakuwaga za miezi mitatu.
Sure.
Yeah, miezi mitatu miwili hivyo. Kwa tunaenda tunarudi, kama hujasafiri na inaisha ukiwa uko ndani.
Bado hujaitumia.
Yeah. Kwa hii safari ya mwisho Simba ilibidi atangulie, alafu promoter a make sure sisi tunasafiri tukaungane na brother tufanye show. Alafu promoter alivyomuona tu msanii kashafika akaleta ujanja ujanja. Sasa unajua shida yao ni yule. Yeye ndo anajua umuhimu wa timu kwamba nikiwa na timu yangu tutafanya kitu kizuri.
Sure.
Lakini promoter anakutaka tu, anajua wewe ukishafika hapa naua, napiga zangu hela na nini. Show ni kama sijui nikwambieje anko. Show ni nafikiri ilikuwa sijui ni Jumamosi sijui ni Jumapili mpaka saa 9 usiku tupo Tanzania, hakuna kinachoendelea.
Endelea. Okay.
Yeah, basi muda ulivyozidi kwenda nimekuja tu kuona kwenye Insta story bro ka cancel show.
Wow. Ko alicancel kwamba timu
Timu haipo.
Timu haipo.
haipo.
Timu haipo ya yeye anajua umuhimu wa timu. Yaani nikiwa na timu yangu nitafanyaje? Kuna muda nitasimama, nitaongea hichi, nitafanya hichi. Ukiwa peke yako sidhani, yani ni ngumu sana.
Chemistry.
Afu mtu achoki kuangalia show.
Yeah, sababu
Show inakuwa ina vitu vingi. Yaani show inakuwa ina vitu vingi vimeongezwa. Tayari wao ni wanaimba. Tayari washasikika kwenye redio. Kuna mtu ka download nyimbo zao. Sasa unapokuja pale usije tena kutuimbia. Tuonyeshe nini umekuja kutuonyesha. Ndio vile lazima uwe na team ya dancers nyuma, kama una band unakuja kufanya kitu ambacho wao hawajawahi kukiona wala wanakusikia tu unaimba. Sasa hapo unakuja kuonyesha kitu kingine. Yeah.
Umekwenda Nigeria na Ghana. Haujawahi kupata usumbufu wakisema wewe ni mtu wao?
Mimi kila nikienda US lazima nidakwe masaa mawili matatu hivi. Jielezee sana. Yaani unaona wewe ni East, yani wewe ni unatoka East. Ili jina ni la West, imekuwaje hapa? Kwa hiyo inabidi zipigwe simu nyingi sana, maelezo mengi. Wajiridhishe.
Na kwa nini hilo jina, okay, why hapo kidogo tu, jina la West Mose Iyobo.
Wazee walikuwa wanaishi huko, washawahi kufika huko au wanakuwa wanapenda huko au nimetokea tu ni jina kwamba unalo?
Nafikiri tu ni jina. Hili ni jina la ukoo alafu. Yeah, ni jina la ukoo. Kinachotakiwa hapo nikifanye kuanzia nikitoka hapa kwenye hii interview. Nimuulize mzee ilikuwaje kuwaje ikatokea hii Iyobo.
Sure.
Yeah, ili siku nyingine nisipate shida huko.
Usipate kujibu.
Kabla ya hili jina la mwisho la ukoo, katikati ni jina gani?
Peter. Naitwa Moses Peter.
Peter. Moses Peter.
Yeah.
Moses Peter P.
Mzee mwenyeji wa wapi?
Mzee Tabora.
Tabora. Mzee anaweza kana wasili wa huko.
Eh. Sasa kuna vitu vingi
Inawezekana babu yake na babu yake babu yake.
Au kuchiti au nimeuliza tu. Niko na familia kidogo na mimi niongee.
Kuna familia, kuna baadhi ya maneno.
Ndio maana nimesema au.
Kwa sababu najua mimi mashangazi zangu wote wananiangalia.
Okay.
Sawa.
Kwa hiyo unanielewa vizuri.
Nimekuelewa.
Kuna maswali nilikuwa nataka kumuuliza Moses lakini ibidi najua kuna siku alienda sehemu akapata shida kidogo.
Umeemeza. Kwa hiyo mzee
Yeah.
Kwamba bwana huyu lazima abaki, alafu anaenda kumbakisha ni mtoto wa kike. Simba kabidi atumie nguvu kidogo kwamba huyu lazima huyu Tanzania. Ila sijataka kusema.
Unatoa siri sasa.
Hivi
Sasa kwambia Mama Mariana ndo utapokea simu na haribu sasa mjomba.
Oho.
Ili siri yalishapita.
Vitu vya nyuma kidogo.
Kama vitu ambavyo vimepita.
Sawa.
Moses, tukiwa tunakwenda mwishoni, kitu gani ambacho ungependa kuambia vijana wa sasa hivi kuhusiana na future ya muziki na sanaa ya kucheza?
Imekuwa imepata wadau wengi sasa hivi kama unavyoona wasanii hawategemei tena show kama ilivyokuwa. Sasa hivi unaweza ukatengeneza nyimbo yako nzuri, video nzuri, ukaiuza kwenye haya digital platform, ukapata kiasi chako cha fedha, maisha yakaendelea.
Sure.
Kwa hiyo tuthamini hii sanaa, tuithamini na tuifanye kwa nguvu zetu zote, yani tuhakikishe, yani tuseme hii ni kazi yetu. Yani tusifanye fanye, juu kuna mtu anafanya tu nikitengeneza kiasi fulani nikaendelea na mambo yangu mengine.
Okay.
Hapana, tufanye tuhakikishe hii ni kazi yetu na tuifikishe sehemu fulani, kwa sababu tunapofanya kwa moyo huo na hata hayo mataifa mengine ndio tunaona oh, wale watu kweli wapo serious sasa hivi.
Okay.
Wanachotupita ni hapo, wale wako serious na hiyo kazi yao.
Sure.
Si tunafanya ili mradi tupate kiasi fulani tuhamie sehemu nyingine.
TikTok kidogo iende bas followers.
Yeah.
Kati ya dancers ambao umekuwa nao na wengine mnashiriki pamoja wa kike, kuna Angel Nyigu, kuna Baby Drama, kuna jina lake mwingine limetoka nani?
Yep. Wako wengi, kuna kina Lucretia.
Tulikuwa kwenye showcase yule Rajun
Tuko kwenye showcase yetu nani dada? Kwenye video nyingi za Mbosso ana mpaka nikasema wewe mbona kwenye Mbosso sana alafu unapewa kipaumbele sana?
za Mbosso anashiriki.
Nani?
Nani
Anaitwa Shamira.
Shamira, yes.
Yeah, Shamira. Kila kwenye video za Mbosso lazima awepo.
Okay.
Na wengine wengi ambao wana dance.
Yeah.
Yupi unapenda kidance au mkidance naye? Sio kwa ubaya.
Ah, so kwa ubaya.
Yani
Kwani kuna kwa ubaya?
Anko sasa mimi nilisema kuna ubaya ukisema nampenda Hadija afa Asia
kuna ubaya.
Okay.
usimtaje.
Okay, sawa.
Si mwanzo nilisema mimi ni king anko. Kwao ni kama watoto zangu. Napenda tu kuwaona wakicheza, nafurahi kuwaona.
Ndio.
Of Mose unapenda sana jibu la general, nimenotice sio kitu. Wewe ni king tumekubali, lakini hiyo kila kitu tu kwamba napenda hapana.
Lazima
Shamira, Angel Nyigu, Hadija na wengine wote.
kuna utofauti kama ambavyo ulivyo wewe utofauti na dancers wengine.
Kama ambavyo alisema Shamira anapenda akiwa na perform na Mbosso. Yaani anakuwa ana enjoy. Wewe na yeye nani ambao una enjoy? Tena sio kupenda. Nani ambao ana enjoy akiwa na perform naye?
Sasa unajua shida ilipo? Mimi niko mbali sana. Kwa hiyo ikitokea nafanya nao kazi, inabidi nishuke niwe nao.
Sawa.
Sawa, yani wewe tunaongea kwamba kuenjoy kwako wewe na huyo unacheza naye kwa muda huu.
Kwa hiyo
Wala wa kike ambao tumekutajia na wengine.
madansa wa kike napenda tu kuwaona. Mimi mara nyingi sifanyagi na madansa wa kike.
Okay.
Basi nani ambao unapenda unamuenjoy sana kumuona akiwa anacheza?
Kumuona. Au.
Unamuenjoy sana akiwa ana perform.
Okay. Phoebe. Kuna dansa inaitwa Phoebe.
Katupa jina ambayo hata tulijui yani.
Tutamtafuta.
Unamjua? Kuna ngoma mtu kutoka amevaa kama mask yani hivi.
Kuna dansa inaitwa Phoebe. Yeah, anafanyaga show huko.
Yeah.
Wavuvi huko kwa anakuwaga.
Anavaa zile.
Yeah.
Anavaa mask.
Yaani katupeka huku kabisa yani.
Hebu tumtafute siku. Huyo sasa huyo ndio sisi tunamtafuta aje kwenye showcase.
Tutamtafuta tuambie kwa nini Mose anampenda yeye kuenjoy.
Yeah.
Inawezekana ana kiuno kizuri.
Da.
Tutamtafuta. Huyo tutamtafuta. Mimi namjua mjomba, huyo tutampata.
Yeah.
Kwa nini Mose amtaje yeye? Ndio utuambie hapa. Shukrani sana.
Unapatikana Instagram, Twitter, Facebook na hizi
Yeah, napatikana Instagram, Facebook, Twitter, TikTok na WhatsApp pia.
Okay. Na YouTube.
YouTube ya pia. Yeah, nipo YouTube yeah.
Okay. Sawa.
Kwa jina gani? Mose UTZ, Mose unini, maana mambo Mose Iyobo, Mose Iyobo.
Mose Iyobo. No, no, no. Mose Iyobo tu, yeah.
Nakushukuru sana, asante kwa time yako, tumefurahi kukupata.
Asante sana uncle. Asante sana.
Bless nyingi sana.
Darasa.
Asante sana.
Darasa bana, Nani ule wa nani?
Usisahau darasa. Soweto.
Soweto.
Wa Soweto anaitwa Sheki.
Sheki, mwambie tunakuja. Si mpaka ile tuue tu ile.
Haya, sawa.
Yaani tunataka tushike Sheki tu. Sheki Soweto.
Oh. Naye anakwenda mbali. Mtazamaji, tunamaliza show. Asante sana kwa timu yako ambayo umekuwa pamoja na sisi kuanzia tunaanza kipindi mpaka hivi sasa tunakwenda ukingoni. Tumekuwa na moja dancers wakubwa hapa nchini Tanzania, mkubwa mkubwa sana, akitokea WCB.
King.
King wao. Kama wewe kuna king wenu mwingine mlete hapa tutazungumza.
Hatumjui, hajulikani kijomba. Hamna king mwingine.
Ah, mbona kuna mtu kasema yeye ni mfalme kuliko Mzee Yusuf.
Kwanza kingine Tumwambie Mose
Tukamuuliza wewe mfalme gani hata mke hujaoa?
Asadoko.
Asadoko.
Tuambie tu kwamba watazamaji, hii ndio show ya kwanza ku accommodate watu zaidi ya watatu.
Yes.
Leo kwa mara ya kwanza Moze, Sheki, Bigi, yule mwingine, yani kwa mara waga ni wawili, watatu.
Watu wamekuja, darasa limekuja kutoa darasa la mfano.
Tumecheza yani leo. Kwa hiyo tuko na king.
Hili ni darasa la mfano ya.
Kwa sababu ni king lakini tumefanya hivyo.
Okay.
Angekuwa mtu mwingine tusingefanya hivyo.
Nashukuru. Asante sana. Asante sana.
Sawa, sema tukiwa tunakwenda tunaaga goma moja.
Okay.
Hatuachi kitu, yani mwanzo mwisho leo.
Kwa mtazamaji, mimi naitwa Timothy Chelula KTC aka mtoto wa Mlali Kongwa. Asante sana, tukutane kwenye showcase ijayo, lakini hatukuachi hivi hivi.